Njia ya mavuno, ile ni kanuni. Bwana asifiwe. Na ndio maana mnapoleta mavuno, vitu vingine mnapofundisha, jamani, msisubiri tena viongozi waseme, mlishafundishwa, nyie ingieni kwenye utendaji. Mnanielewa watu wa Mungu? Useme hatujatangaziwa. Unatangaziwa, mimi ndio nimeshakutangazia tayari kupitia neno la Mungu. Unataka tangazo gani lingine? Umeleta mavuno, umekuja na mavuno yako, haya hapa. Umeweka hapa, usirudi, simama hapa. Ukiulizwa nini, mwambie nimeshaleta mavuno, nasubiri baraka. Sasa watu wanaleta mavuno na watu wanaenda wanakaa. Hao waliokuwa wanaleta mavuno mbele za Mungu. Unajua hata hivi unafahamu hata neno Pentecost maana yake nini? Pentecost maana yake 50 50. Siku 50. Lakini pia ni sikukuu ya mavuno Pentecost. Kila baada ya siku 50 walikuwa wanaleta mavuno. Kwa hiyo siku wameleta mavuno yao, wamefurahia madhabahuni pa Mungu, wameleta mavuno kwa furaha. Mungu akaona ni wakamatie hapa hapa kwenye mavuno, akaachilia moto. Watu wakaanza kunena kwa lugha. Bwana asifiwe. Ndio faida ya sikukuu ya mavuno. Na ukileta sikukuu ya mavuno, unatakiwa ulete kwa furaha. Kama unaleta umekunja uso, rudisha nyumbani. Bwana asifiwe. Hebu kama tunaelewana sema amen. Yaani unapoleta sikukuu ya mavuno, unapoleta mavuno yako madhabahuni, usirudi, weka hapo, simama. Sasa kama wewe kiongozi unajua kwamba wewe kuna kuombea, ganda hapo hapo hapo. Vipi? Mwambie nimeleta mavuno, sioni maombi. Au nirudi nayo nyumbani. Maombi yake hayo hayo. Hata nikwambie Bwana akubarikie, Bwana akuongoze, sema amen. Akutangulie, amen. Ufanikiwe, amen. Hapo najua tayari neno limetambua, ndio unaenda kukaa. Hebu kama umeelewa mshangilie Bwana Yesu. Usilete sadaka alafu uchukue hatua. Wewe unaleta sadaka kimya kimya. Umeleta mavuno yako, simama. Hata kama nyinyi mtakuwa na Jumapili za mavuno huko mbeleni, sijui kama mtakuwa na Jumapili za mavuno. Mkishatoa mavuno mnaganda hapo. Mnajaa hapo. Hakuna kutoka. Tumeleta, tunataka neno la baraka. Asipotamka mnaganda hapo. Hakuna kutoka leo nyumbani. Unatokaje? Akitoa Bwana akubariki, anambia hiyo yote tulikuwa tunataka. Mavuno ya mwaka mzima nileta, alafu nitoke mikono mitupu madhabahuni. Mwaka mzima. Maana kuna mwingine atakusanya, atasema nilikuwa na pesa mali nakusanya, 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 imeweka kwenye bahasha, imefika shilingi 10,000, napeleka mavuno kanisani. Alafu natoka hivi hivi. Hapana. Hapo. Hapo. Ukiona amekuombea maombi ya tosha, unamwambia nina ng'ombe wangu kule Tanzania naye huwa ana shida, naye niombea hapa hapa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unapigiwa simu, ng'ombe amezaa, mavuno. Amen. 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 Kutoka 23. Kutoka 23 mstari wa 16 na 17. Anasema hivi, tena sikukuu ya mavuno, tena sikukuu ya mavuno, hayo malimbuko ya kazi zako za kupanda mashambani, tena sikukuu ya kukusanya mwisho wa mwaka, hapo utakapokusanya hayo uliyoyataabikia. Hebu sema hayo uliyoyataabikia. Najua kuanzia Januari mpaka leo utaabika tu. Toka saa 11 rudi saa 6. Toka saa 11 rudi saa 5. Toka saa 11 rudi saa 8. Toka saa 11 lala barabarani. Sasa Mungu anakuambia. Asema tena sikukuu ya mavuno, hayo malimbuko ya kazi zako za kupanda mashambani, tena sikukuu ya kukusanya mwisho wa mwaka ambao ni huu hapa. Anasema hapo utakapokusanya hayo uliyoyataabikia shambani mara tatu katika mwaka, watu waume wako wote wote watahudhuria mbele ya Bwana Mungu. Sasa hapa nataka Niweke mambo sawa. Anaposema watu waume, kuna watu wanatafsiri maandiko vibaya kwamba wanawake hawaleti. Watu waume, Mungu anazungumza kwa maana wanaume ni wagumu kwenda kanisani toka zamani, haijaanzia leo. Kwamba Mungu anasema najua kina mama wapo, hao watu waume na wenyewe wahudhurie. Hivi mmenielewa? Bwana asifiwe. Hivi mmeelewa? Kama tuko pamoja sema amen. Lakini sivyo tu, Wayahudi walikuwa na desturi, walikuwa na tabia ya kuhesabu wanaume tu, na ile ilikuwa ni mila yao, wala sio utaratibu wa Mungu. Kuna vitu kwenye Biblia ni mila ya watu, sio utaratibu wa Mungu. Kwa Mungu watu wote ni watu, na watu wote kwa Mungu ni sawa, na kwa Mungu hakuna mwanamke wala mwanaume. Na ndio maana maandiko yanasema siku ya mwisho wote tunafanana na malaika. Awe mwanamke atafanana na malaika, awe mwanaume atafanana na malaika. Mbinguni hakuna kuoa wala kuolewa, hakuna kulia wala nini, ni amani tu. Sasa hapa anasema hivi, utakapokuwa umetaabika mwaka mzima, umepambana, umeenda, umepata, umefanya hivi, umenunua hiki, umefanya na kile. Sasa Mungu anasema isiishie hapo. Kumbuka mwisho wa mwaka kuleta mavuno, ili Mungu akubarikie kwa mwaka ujao. Bwana asifiwe. Lakini kama mwaka huu hujaweza kuleta mavuno madhabahuni, maana yake hujajiandaa kuvuna mwakani. Na hata watu wengi ambao wanafanikiwa alafu wanamsahau Mungu, huwa mapigo yao ni mabaya sana. Hakuna kitu kibaya kama Mungu amekulinda, amekutunza. Unaanza tarehe 1 mpaka tarehe 30 hujalala na njaa. Tarehe 1 mpaka tarehe 30 hujafa. Tarehe 1 mpaka tarehe 30 hujaumwa ukalazwa. Tarehe 1 mpaka tarehe 30 hujatembea bila nguo. Unashindwa kumletea Mungu kwa mwaka, tena sema mwisho wa mwaka. Na mavuno mara nyingi yanaletwa kwa mwaka mara 2 au mara 3. Lakini najua watu wengi wanataka mara moja tu. Hata hiyo moja yenyewe ni jasho. Na kwa mujibu wa maandiko matakatifu, kwa mfano, mkiambiwa Jumapili ijayo mtaleta sadaka ya mavuno, kanuni ya maandiko, kama ni pesa, anza kufikiria, Mungu umenilinda, umenitunza mwaka mzima, umenipigania. Jumapili kanisani tuna sadaka ya mavuno. Huku Nairobi sina shamba, huku Nairobi sifugi, niko katikati ya mji, lakini nina pesa. Mungu, katika mavuno hayo nikutolee kiasi gani? Yaani unaanza kumuuliza Mungu, tangu mmetangaziwa kanisani, ukitoka Jumapili unawaza mambo ya Jumapili, kwamba Mungu, Jumapili kuna mavuno, natoaje? Nafanyaje? Mkulima yoyote anayepeleka mavuno kanisani anawaza, tumevuna gunia 20. Hivi Mungu nitamtolea gunia ngapi? Huwa anawaza hata wakati mahindi yako ghalani, namtolea Mungu gunia ngapi mavuno? Anakamama, tumtolee Mungu gunia ngapi? Mume wangu tumtolee Mungu gunia ngapi? Mimi nadhani tutoe gunia 3 tupeleke kanisani. Lakini hapana, unajua Mungu alitubariki sana. Kwa nini tusitoe 4? Bwana, tutoe gunia 4 afu tutoe na yule mbuzi wa kwanza tupeleke kanisani. Hapo wanafikiria mambo ya Jumapili na ni Jumapili. Na ukijifunza kuandaa sadaka yoyote mapema, unajifunza kusema na Mungu kabla ya tukio kutokea. Tunaelewana watu wa Mungu? Kwa mfano, hata hapa ninajua hapa kama kuna mtu ameandaa sadaka yake kesho kwamba kesho nitamtolea Mungu shilingi kadhaa, na usiwe muongo, tuna hapa hapa madhabahuni, nyoosha mkono kama ni kweli umepanga kesho namtolea Mungu kiasi kadhaa. Yaani umepanga tangu mchana tunatembea, mchana unakula, mchana umepumzika, uko kwenye jamu, umepanga kesho namtolea Mungu kiasi kadhaa. Kama kweli uko hapa na unashuhudiwa na Roho wa Mungu, nyoosha mkono juu. Hivi ni swali langu limeeleweka? Limeeleweka?
Nauliza, nimeeleweka au sijaeleweka? Haya, wangapi walijiandaa kesho lazima waingie kanisani? Inua juu kabisa. Kuna wengine wanafanya hivi. Inua juu. Aha, teremsha. Wangapi walishajiandaa kesho watamtolea Mungu sadaka fulani? Inua juu. Wamekuwa wawili. Sasa ngoja niulize swali. Mnakujaje kanisani? Unajipangaje kufika Jumapili ibadani? Hujajua unamtolea Mungu nini? Bwana asifiwe. Sisi nauliza swali. Na najua wengi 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 huwa kwa Mungu wanatoa nini? Semeni nini? Eh? Eh? Hebu semeni kwa sauti nini? Change. Na huwa change haiandaliwi, unaandaje change? Unafanya hivi. Si ndio hiyo inafaa Mungu? Lakini Mungu yeye hakupi change. Hii hewa unayovuta sio change. Change kwa Mungu ni carbon dioxide. Wewe unavuta nini? Eh? Sasa naona unanyimwa oxygen, unapewa carbon. Eh? Ukipewa hiyo unaweza kufika hapo sokoni. Eh? Eh? Kama tu gari likipita likatoa moshi unakohoa mpaka unatapika. Je, ukipewa na Mungu? Yaani unaposema kwamba nampenda Mungu, jamani moyo wangu nampenda Mungu kweli. Ila akigusa mifuko naambia Mungu uko usiguse, ila nakupenda Mungu, ila mifuko yako usiguse. Umpendi Mungu, umpendi. Hata ukiona unamchumba nakupenda. Yaani usiku silali. Jamani jamani. Alafu naambia bwana nilikuwa nina shida tu nisaidie kitu fulani. Ah, huko mimi sitakujua huyo hamna kitu. Upendo unaambatana na matendo. Wewe umwambie tu nakupenda tu Januari nakupenda, Februari nakupenda, Disemba nakupenda, mwaka unakatika nakupenda. Hata Biblia inasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Imeishia hapo. Eh? Imeishia hapo. Imeishia hapo. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa. Na wewe ukishampenda Mungu lazima utoe. Huwezi kusema nampenda Mungu alafu utoi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna watu wengi hata kwa swala la mavuno nimeenda mbali sana. Sadaka tu za kawaida. Ziko bahasha pale, ziko bahasha pale. Ziko bahasha pale. Yaani kuna mtu sana anasikia, jamani tunataka tutoe sadaka. Mungu, hivi mbona sikutenga ile hela? Na utajua tu mtu ambaye anatoa chenji utamfahamu tu. Huwa akitoa anafichia hapa chini. 500, 200, 100, 50. Anarudisha zile nyingi mfukoni, alafu anaisokota. Anaingiza kwenye bahasha. Alafu anasema unajua Biblia imesema unapotoa sadaka hata mkono wako wa kushoto usijue. Kumbe ni mwizi anaiba. Mkono wa kushoto usijue wakati umehesabu na mikono miwili. Unafahamu maana ile andiko? Ile andiko halimaanishi hivyo. Kwa kama umetoa hivi ukashika hivi, sidhani mkono wa kushoto umeshajua na wa kulia umejua. Wewe hapo unajidanganya tu. Sema tu unaona nikitoa 50 watu wanasema mtu mzima namna anatoa 50 hii aibu ya. Na kama kweli hiyo hela sio halali, utaona ugumu kuitoa. Lakini kama unaona kweli hii ndio halali napeleka mbele za Mungu, unatoa kwa amani. Sina mtolea Mungu wangu. Lakini kitu ambacho unajua hakijakaa sawa lazima ufiche fiche chini. Lazima ufiche. Na kuna wengine wanataka kutoa hewa. Hewa. Anatoka kwenye kiti hewa, mkono uko hewa. Anapita madhabahuni.
Ameimba na huyo anayetoa utakuta na sababu mbili. Sababu ya kwanza, ameangalia akakuta ni 1,000 moja ndio ziko kwenye pochi, na kwa kuchenjia hakuna, na kuliko atoe 1,000 afadhali asindikize wenzake, adondoshe mkono pale, alafu aondoke. Sasa wakati ule kumbe hajajua huyo unayemfanyia hivyo ndio aliyeumba dunia na vyote na anakuona. Na ndio maana ukitenda dhambi usiangalie huku na huku, wewe angalia tu juu, hivi hakuna anayeniona huko juu, basi. Maana macho ya Bwana yanamulika hivi, ukitazama utajua Mungu ananiona. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hebu kama tu wote sema amen. Kwa hiyo unaandaa kuanzia pale. Sasa kwa mfano kama ni mavuno, mmetangaziwa ni Jumapili inayofuata, unaandaa mavuno yako vizuri, unajipanga mapema. Kama ni fedha unaweka kwenye bahasha, kama ni vitu unaviandaa na kuambia watoto msiguse, haya ni mavuno napeleka kanisani. Yaani ukishaweza kufanya hivyo, lazima kuna baraka zitatembea kwenye nyumba yako. Yaani hata kama kuna milango itakuwa imefunga, itafunguka. Maana ndugu yangu, nakueleza ukweli katika jina la Yesu, hakuna njia ya mafanikio zaidi ya kutoa. Hakuna. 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 Yaani hiyo ndio njia pekee. Yaani huwezi kufanikiwa nje ya kutoa. Yaani huwezi, yaani hakuna njia mbadala. Ukisoma maandiko, Mtume Paulo anasema hivi, kumbukeni maneno ya Bwana Yesu aliyoyasema yeye mwenyewe, ni heri kutoa kuliko kupokea. Lile neno heri, tafsiri ya neno heri ni mbarikiwa, kwamba baraka haziji mpaka ufanyaje? Utoe. Huwezi kubarikiwa kama hujatoa. Hebu nikwambie, hata mtu anayevuta hewa tu, anavuta tu, anavuta, hatoi, kinachotokea ni nini? Eh? Sasa hivi hapa nikwambia vuta hewa usitoe mpaka nitakaposema toeni, vuta tu, unaweza? Unakufa. Eh? Unazimia. Lakini ukivuta hewa ukatoa. Na kanuni ya Mungu hivyo hivyo, ili ubarikiwe toa, ili ufanikiwe toa. Na ukiona mtu anakuambia eti ukitoa ubarikiwe, ni muongo. Biblia hii imeandika. Imeandika Suleiman alikuwa anatoa, Daudi baba yetu alikuwa anatoa, Ibrahim alikuwa mtoaji, Yakobo alikuwa mtoaji, kina Kornelio alikuwa mtoaji, kina Lydia wanaotajwa kwenye nyaraka za kina Paulo walikuwa watoaji. Huwezi kufanikiwa kama si mtoaji, na ukitoa roho isiume. Bwana asifiwe. Ukiona unasema nimetoa mpaka moyo unauma, kwisha, hamna kitu hapo. Kwa hiyo mavuno yanakusaidia kutengeneza mpango wa mwakani, ili kama kuna njia zilikuwa zimefunga zifunguke. Na mavuno ni chochote kile kinachotoka na mikono yako. Ndio maana Mungu anasema tena sikukuu ya mavuno, hayo malimbuko ya kazi zako, kazi zako, kazi zako, ziwe za mashamba, ziwe za biashara, ziwe za ajira, ziwe za kufanyaje, kazi zako, kazi zako utaleta madhabahuni pa Mungu. Yaani hayo mavuno utaleta. Kwa hiyo ukisikia kanisa linatangaza tutakuwa na mavuno, si la ili jambo si la kwao, ni jambo la kibiblia. Ukisikia viongozi wanasema tutakuwa na sadaka ya mavuno tarehe fulani, ni andiko. Na haya unayafanya kwa baraka zako wewe na nyumba yako. Bwana asifiwe. Kama tuko wote sema amen. Ngoja tunaomba tu mnisamee jamani. Mnisamee. Wakati mwingine lazima tuwekane sawa, si ndio? Si ndio? Eh? Katika kanisa watu gani wagumu sana wa kutoa? Kwenye kanisa kuna makundi mawili. Tuna waliookoka na wasiookoka. Watu gani wagumu kutoa? Mimi msiseme nimesema, nawauliza nyie. Tuna makundi mawili kanisani. Kwani ili la kutafuta kwamba hakuna makundi mawili kanisani? Eh? Kuna watu waliookoka na wale ambao hawajaokoka. Au kwa lugha laini, kuna Wakristo wa dini na kuna Wakristo ambao wana safari ya kwenda mbinguni.
Hao wapo kwa waganga yumo, mshirikina haya, ana mke tano, haya mambo yanaendelea, wanaitwa wa dini. Sasa twendeni polepole. Kati ya waliookoka na wale ambao hawajaokoka, watu gani wagumu kutoa? Eh? Waliokoka ni wagumu kutoa na wanampenda Yesu. Eh? Eh? Ni watu gani wagumu kutoa? Eh? Mbona kama hamjiamini? Ni watu gani wagumu kutoa? Eh? Sema tu tu tu, sio wa tu. Watu gani wagumu? Watu gani wagumu? Tuliookoka. Kwa nini? Sasa ngoja niwaambie sasa, hapo hapo tukamatie hapo hapo. Kama watu waliookoka ni wagumu kutoa, alafu watu ambao hawajaokoka ni wepesi kutoa. Manake watu ambao hawajaokoka watafanikiwa sana, watamiliki vitu vya duniani sana, makampuni yatakuwa ya kwao sana, watakuwa na mafedha mengi sana, lakini jehanamu wataenda. Na hao waliookoka na si watoaji watakuwa na upako sana, watatetemesha mpaka mabati. Wakikemea pepo linasema ui, unatuchoma. Watapigika sana, watajenga ghorofa kwa ndoto na maono. Na unafahamu kujenga ghorofa kwa ndoto na maono? Yaani unalala umejenga, unaota umejenga ghorofa kubwa, lakini ukiamka ndio hivyo tena. Alafu mwisho wataenda wapi? Mbinguni. Lakini wataingia wakiwa wamechoka, wako hoi. Alafu bi yake huyu ambaye hajaokoka ni mtoaji, akaendelea kutoa, akaendelea kutoa, alafu akakutana na neema ya Yesu, atakuwa amekula mema ya nchi duniani, anaenda kumalizia mbinguni. Wewe umepigika, ukifika Yesu anasema kamateni mlangoni, ataanguka huyo, kwa jinsi mtu alivyochoka. Hivi nimeeleweka? Mbona hapo sijaeleweka? Nimeeleweka? Eh? Yaani kanuni ya Biblia haibadiliki. Haibadiliki. Anaposema chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Kama wewe hutoi kwa Mungu, kwa nini Mungu akupe? Nimekutolea mfano rahisi. Huwezi kwenda benki unataka kutoa 100,000 wakati ndani kuna shilingi 80,000. Alafu unasema hili box limejaa pesa ndani, wamejaza mahela. Mbona wametoa milioni, mbona wametoa 300,000? Na mimi nabonyeza 300,000, utaambiwa fedha hazitoshi. Bonyeza 300,000, fedha hazitoshi. Weka kadi na mezwa kwamba wewe ni mwizi, unavuna ambacho hujaweka huko ndani. Yaani ukishakuwa wewe si mtu mtoaji, usitegemee mafanikio. Yaani mafanikio haya ndio utakula, utavaa, utatembea, utaangaza macho. Ila kwa yale mema ya nchi waachie wengine. Mbona msemi amen? Wao mnapenda kudanganywa sana kwamba asema Bwana wa majeshi mwakani utakuwa tajiri. Hakuna, hamna. Unakuwa tajiri kwa lipi? Fuata kanuni. Bwana asifiwe. Fuata kanuni. Yaani nje ya kanuni hamna kitu. Lazima utembee ndani ya kanuni. Sio kuna mtu anaenda anasema nikaombewe, nataka niombewe, niwe milionea, niombewe. Tena ngoja nikwambie, ukisoma Biblia nzima hii hakuna mtu anayepewa utajiri kwa kuombewa, hakuna. Hata mtu akikwambia njoo nikuwekee mikono mwakani uwe tajiri, hata akikuwekea mikono aweke na miguu na Mbadala. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na kuna mtu anasema jamani, ngoja nibariki Israeli ili na mimi nibarikiwe. Ibariki usiku na mchana. Kutoka kwa pale pale. Pale pale. Yaani hakuna shortcut, hakuna. Yaani hiyo ndio njia ya Biblia. Jamani, sasa niwaambieni, ndio njia ya Biblia. Si tunaona hii hapa, tumesoma mistari mingi toka juzi jana. Hii hapa ndio kanuni. Yaani huwezi ni hivi, nani anaweza akaingia shambani akaanza kusema anavuna mihogo? Unalima ardhi, eh? Unavuna mihogo wakati ukuotesha mihogo, inawezekana? Unajua ni kichaa huyo, amechanganyikiwa. Lazima uweke mihogo kwenye ardhi uvune, uweke mbegu ya viazi uvune. Sasa wewe hujaweka chochote kwenye ardhi, unavuna nini sasa? Haya, mtu hajaweka, hii hapa ni hazina, eh? Labda hapa ni hazina ya mbinguni, alafu Mungu anaachilia kutokana na unavyofanya. Anasema chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Huko mbinguni naangaliwa akaunti yako. Huko duniani kuna akaunti ya watu watano, kwamba hii akaunti tunategemea wote tule hapo. Ukiona mnafungua ni kibiashara, lakini kila mtu ana nini? Kila mtu ana akaunti yake, na mbinguni kila mtu ana akaunti yake. Mungu anaachilia kwa kadri unavyotoa. Yaani akaunti ya mbinguni inatoa kwa kadri ulivyoweka. Kuna huyu mwingine akaunti yake mbinguni ina 100,000, huyu mwingine na shilingi 20,000, hii ina 300,000, hii hapa ina milioni, hii hapa ina shilingi 5,000, hii hapa ina shilingi 2,000, hii hapa hivi. Ukitoa mia mia kwa miezi sita, mia mia ni shilingi ngapi? Mia mia 18. Aya, mwingine akaunti yake hii hapa, alafu inaanza kufuatiliwa. Inaanza kufuatiliwa. Sasa wewe unaingia kwenye maombi. Baba, katika jina la Yesu, nina uhitaji wa shilingi 100,000. Baba, mwanao nitaaibika, Baba, nitaaibika. Mungu anaangalia unachoomba, alafu arudi kwenye akaunti yako, hazina yako mbinguni ina nini? Anaangalia huyu anaomba 100,000, akaunti yake ina 10,000. Anaanza kuchuja hii 10,000 aliyoweka hapa ndio mapato yake yote anayoyapata? Hapana. Aliwahi kupata shilingi ngapi? 20,000. Sadaka akatoa shilingi ngapi? 50. Akapata shilingi kadhaa, sadaka shilingi ngapi? 100. Sasa huyu mtu fedha zake zote akipata anaenda kula mwenyewe, alafu leo anataka 100,000. Ni kwa sababu ni mwanangu ameokoka na akaunti yake mbinguni haina kitu, ngoja nimfungulie mtu amkopeshe. Kwa hiyo anakuja kwa mimi nakukopesha hii 100,000, unirudishie baada ya miezi 2. Maana hela zilizoko kule kwenye hazina haifanyi nini? Haitoshi. Na ili usije ukaibika, basi ameleta yule mtu. Hapo anakwambia na mimi kila wiki niletee shilingi 5,000 5, 5,000 5, 5,000 5. Sawa, nitang'ang'ana. Unapambana. Anakuja mwingine, Baba, katika jina la Yesu nina shida shilingi 1,000,000. Mungu anaangalia akaunti ya huyu imejaa ina zaidi ya 200,000. Una shida ya shilingi ngapi? Shilingi 1,000,000 hii. Huku kuna shilingi labda milioni 4, 5, 6. Mungu anakupa 2. Na ndio maana mtu yeyote akiwa mtoaji, muulize mtu yeyote mtoaji, yeyote mtoaji, kama kuna mtu aliwahi kumtolea Mungu akafilisika. Hakuna. Hakuna. Kwa nini? Kadri unavyotoa.